Kama nilivyosema awali kwamba tunacheza na timu ambayo haijalishi matokeo waliokuwa nayo, lakini uwezo waliokuwa nayo. Wana mwalimu mzuri, wana vijana wazuri ambao wanacheza mpira ambao unatakiwa kucheza. Kwa hiyo nilijua kabisa kutakuwa na kazi sio rahisi kama ambavyo tulifikiria. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata alama tatu, ili limeshakwisha, tunajipanga na mchezo ujao.
Umeonekana kuwaamini wachezaji ambao walikuwa kidogo hawatumiki. Siri hasa ni nini?
Sio kwamba kuwaamini. Mchezaji yoyote aliyesajiliwa na Simba wakati wowote anatakiwa kuitumikia Simba. Kwa hiyo imefika wakati wao kuitumikia Simba.
Kocha, yale ambayo ulianza kuwafundisha sasa hivi, tuambie imeanza kuingia kwa namna gani kwa wachezaji?
Wasema?
Toka umeanza kuwafundisha Simba michezo iliyopita, yameanza kuingia kwa namna gani, kwa namna ambavyo unazitazama performance za
Kikubwa ni kwamba ninachoshukuru ni kwamba tulianza na draw, leo tumepata matokeo mazuri. Siku zote Roma ni mji mzuri sana, ni kati ya miji mizuri sana duniani, lakini hujajengwa siku moja. Na mchezo wa mpira sio kama chai na tea bag, ukaja na kikombe cha chai kina maji ya moto, lakini ukiweka tea bag na sukari inakuwa si maji ya moto, inakuwa ni nini? Ni chai. Football iko hivyo, football is a process. Kwa hiyo nimekuta kwanza kuna wachezaji wazuri, kuna watu wazuri, lakini kikubwa ambacho ninachojivunia pale ni kuwa na mwalimu msaidizi ambaye yuko kwenye timu na ambaye nishawahi naye kufanya naye kazi.
Msako wa bingwa 2024. Wakilisha kitaa.